Nikukaribishe katika sehemu ya 16 ya simulizi yetu hii ya Binti wa General. Basi nakuomba tu tege sikio lako uweze kusikiliza. Je, nini kilijiri katika sehemu hii? Hii ni Light Simulizi. Mimi naitwa Trish. Karibu sana. Siku mbili baadaye, MDM Supermarket. Wateja walikuwa wakimiminika katika duka hili maarufu. Walikuwa wakijipatia mahitaji yao ya kila siku. Miongoni mwa wateja hao alikuwa ni SECY ambaye aliegesha gari lake mahali pa kuegeshea magari nje ya duka lile. Meja SECY alikuwa amekwenda pale dukani kufanya manunuzi makubwa ya mahitaji ya nyumbani. Alikuwa anahitaji kununua mahitaji ya kutumia nyumbani kwangu pamoja na nyumbani kwake. Alizima gari na kisha alitoka nje. Alifunga milango na kisha akaangaza macho huku na kule kuhakikisha hali ya usalama. Alipoona kwamba hali iko shwari, alianza kuinua hatua kwenda ndani ya duka lile. SECY! Sauti ya kike ilimshtua na kumfanya asitishe zoezi lake la kuingia ndani ya duka lile. Aligeuza kichwa chake na kutizama kule ambako sauti ile ilikuwa imetokea. Macho yake yaliweza kumwona Luteni Evodia Wisame akiwa ndani ya gari lake, mlango wa mbele akiwa ameufungua ili aweze kuonekana. Moyo wa SECY ulipiga pa. Akajua ni lazima palikuwa na jambo, hasa ukizingatia kwamba Luteni Evodia Wisame alikuwa ni mke wa Manyenyere, mtu ambaye kwa sasa ni adui yake mkubwa. Si kwamba ilikuwa mara ya kwanza kwa SECY kukutana na Luteni Evodia. La hasha, walikuwa wakikutana mara nyingi na kufanya mazungumzo ya hapa na pale, hasa ukizingatia kwamba SECY alikuwa akimchukulia Luteni Evodia Wisame kama mama yake. Meja SECY alipiga hatua kuelekea kule alikokuwa ameketi Luteni Evodia mara baada ya kuona akimkonyeza ishara ya kumuita. Alijiandaa kwa lolote, maana aliamini kwamba wito ule haukuwa wa wema bali wa shari. Mama, shikamoo, SECY alisalimia mara baada ya kulifikia gari lile. Marhaba binti yangu, ingia ndani ya gari, nina mazungumzo na wewe kidogo, Luteni Evodia alijibu. Lakini nina haraka sana, kwani ni muhimu sana kufanya sasa hivi hayo mazungumzo. Meja SECY alijaribu kukwepa mara baada ya kuhisi kwamba hali ilikuwa si shwari kama vile ambavyo alifikiria awali. Naomba uniazime japo dakika 5 katika muda wako na si zaidi ya hapo. Ni muhimu sana mimi na wewe kuzungumza sasa, Luteni Evodia alijibu. Meja SECY hakuwa na namna. Alizunguka katika upande wa pili na kufungua mlango. Aliingia na kuketi kisha akafunga mlango. Alitizama katika siti za nyuma kuhakiki usalama. Aliporidhika alimtizama Luteni Evodia usoni, ishara kwamba alikuwa tayari kwa mazungumzo. Binti yangu SECY, sasa hivi umekuwa mwanamke. Nimekushuhudia toka ukizaliwa mpaka sasa umekuwa mkubwa. Hii ina maana kwamba nakufahamu vizuri sana. Umekuwa na tabia nzuri ambazo zimekuwa zikiimbwa katika vinywa vya wengi. Umeletea sifa familia yako pamoja na nchi yako kutokana na misimamo yako thabiti ya kizalendo. Luteni Evodia alianza kuongea akimtizama SECY usoni. Sasa kuna jambo nimelibaini siku za hivi karibuni, limenishangaza mno. Nimebaini kwamba una mahusiano ya kimapenzi na mume wangu. Sasa najiuliza, hivi wewe SECY ni kuwa na mahusiano na mume wangu kweli? Yaani umekosa wanaume katika dunia hii mpaka umeamua kutembea na mtu ambaye ni sawa na babako? Huoni kama huo ni uchafu na laana kubwa sana itakupata kwa jambo hili? Luteni Evodia Wisame aliongea huku akionyesha ghadhabu kidogo. Mama, mimi nakuheshimu sana. Siku zote nimekuwa nikikuchukulia kama mama yangu. Wewe walijua hilo. Kwanza kabisa, mimi nina mahusiano yangu. Iweje nitembee na mumeo? Na hata ningekuwa sina mahusiano mengine, katu nisingethubutu kujihusisha kimapenzi na mumeo, kwa sababu yule ni kama baba yangu. Mimi na yeye si wa rika moja. SECY alijibu. Majibu yako ni matamu sana, yenye kushawishi. Unaonekana ni binti mwenye hekima sana, hata kumfanya mtu aweze kulaghaika na maneno yako ya hekima. Lakini mimi leo nimekuja kukuonya kwamba unacheza na moto.
Mimi si mtu wa kuongea sana, bali ni mtu wa vitendo. Ningekuwa nimekwisha kuchukulia hatua ambayo ungeijutia, lakini kwa sababu ya mahusiano mazuri ambayo nilikuwa nayo na wazazi wako, nimeona ni vema nikakuonya kwanza, Luteni Evodia aliongea. Lakini mama, mimi wanionea bure. Na kushauri ni bora ungefanya uchunguzi juu ya hili. Mimi siwezi kuhusiana na mumeo, Cecy aliongea. Luteni Evodia hakujibu zaidi, alichukua bahasha yake yenye ukubwa wa kiasi fulani na kuitupia katika mapaja ya Cecy. Meja Cecy alishika bahasha ile na kuifungua ili aone kilichomo ndani. Mimi katu huwa siongei kitu ambacho huwa sina uhakika nacho. Ni lazima nifanye uchunguzi kwanza, na kisha ndipo huwa ninachukua hatua, Luteni Evodia aliongea pindi Meja Cecy akiingiza mkono wake ndani ya bahasha ile kuvitoa vile vilivyokuwemo. Macho ya Cecy yaliweza kutua juu ya picha takriban 10. Picha zile zilimuonesha yeye akiwa hotelini pamoja na Manyenyere. Picha zingine zilionyesha wakiingia katika gari la mzee Mayuku. Sasa Meja Cecy akawa amefahamu nini ambacho kilikuwa kikiendelea. Unajua, nashindwa kuelewa. Nahisi kama wewe na mumeo mmepanga kunichafua, Cecy aliongea. Kwa nini unasema hivyo? Luteni Evodia aliuliza. Wiki kadhaa zilizopita mumeo alinipigia simu kuniambia kwamba alikuwa anaomba kukutana na mimi, kwani kulikuwa na jambo la muhimu ambalo alikuwa akitaka kunieleza. Sikuwa na shaka, nikakubali miadi na yeye, kwani nafahamu yeye ni baba yangu. Majuzi tulikutana Daisini hoteli. Aliniambia kwamba alikuwa ameniita kwa lengo la kunipa pole juu ya kifo cha baba yangu. Mimi nilishangaa na kumwambia mbona hiyo pole alikwisha nipa kipindi kile cha msiba. Lakini yeye alisema kwamba alikuwa akihitaji kunipa pole binafsi. Nikamshukuru na kumwambia yale yalikuwa yameshapita na sasa maisha mengine alikuwa akiendelea kama kawaida. Nilimsisitiza asiwaze juu ya kifo cha babangu, kwani alikuwa amekufa kujitakia kutokana na uhaini wake. Na pia mimi na yeye tulikwisha kanana kama baba na mwana kitambo kabla hata ya kifo chake, Cecy aliongea. Lakini baadaye kaniambia jambo ambalo lilinishtua sana. Aliniambia kwamba kwa muda mrefu amekuwa akinipenda, hivyo alikuwa anataka nimkubali ili anioe niwe mkewe. Mimi nikamshangaa sana na kumuona kama amechanganyikiwa. Tulipishana na kugombana sana siku ile mpaka tukawekeana uadui na ahadi kedekede za kukomeshana. Sasa leo unaponiambia ninatembea na mumeo, umenishangaza sana kwa kweli. Na hizi picha zilipigwa siku hiyo ya juzi tukiwa pale hotelini. Lakini picha zinaonyesha kwamba mliondoka pamoja tena kwa kutumia gari lake, Luteni Evodia aliongea. Sifahamu kusudi la mpiga picha wako, maana hakupiga picha mpaka mwisho wa tukio. Mimi kipindi naingizwa katika gari la mumeo nilikuwa nimetekwa na hawa watu ambao walikuwa wamenishikia bastola. Lakini kabla gari halijaondoka niliweza kupambana nao na kujinasua kutoka kwao. Niliwashambulia wote na kuwaacha wakiwa wamezimia ndani ya gari. Nadhani hapo mpiga picha, yani mpiga picha wako, hakupiga, Cecy alijibu. Cecy, mimi sitaki kujua hayo unayoniambia, kama ni kweli au ni uongo. Mimi ninachojua kwa mujibu wa uchunguzi wangu niliofanya, wewe unatembea na mume wangu. Ukweli wa utetezi wako unaujua wewe mwenyewe. Jambo la muhimu ni kwamba mimi nimekuja kukuonya kama mwanangu. Nisingeweza kuchukua hatua pasi kukuonya. Ningefanya hivyo nisingekuwa nakosea. Ningefanya hivyo ningekuwa nakukosea wewe pamoja na marehemu wazazi wako. Achana na mume wangu Cecy, Luteni Evodia alifoka. Lakini mama, mimi wanionea. Katu sitaweza kufanya hayo ambayo unanituhumu, Cecy alijibu, naye kwa sasa akiwa amejawa na ghadhabu. Unajua, nahisi kuna jambo ambalo hulifahamu Cecy. Mimi ni mtu mbaya na hatari sana. Katu usije ukathubutu kuendelea na hayo ambayo umekuwa ukiyafanya, kwani nina uwezo wa kukuzima ndani ya sekunde 0, wewe pamoja na huyo hawala wako mzee, Evodia alifoka. Sasa mimi nijibu nini kama kile ambacho ninakwambia wakiona ni uongo? Wanilazimisha niwe nimefanya jambo ambalo sijalifanya. Mimi sina uhusiano na siwezi kuwa na uhusiano na huyo mumeo bwege, Cecy naye alifoka. Umeona eh? Sasa nakuona umeota meno mpaka unathubutu kunibokea.
Sasa nakwambia utajuta kwa hili ambalo umelifanya. Utajuta Cecy. Umegusa sehemu nyingine ambayo ni hatari sana. Luteni Evodia aliongea. Mimi katu huwezi kunitisha Luteni. Na nakwambia kwamba wewe pamoja na huyo mumeo Bwege mtajuta kwa hili ambalo mmenifanyia. Nitadili na ninyi ipasavyo. Kwanza kabisa nitaanza na huyo mpuzi mumeo. Alafu mwisho nitamalizana na wewe. Huwezi ukawa unaliharibu jina langu na mimi nikakutizama tu. Cecy alifoka. Jambo ambalo Cecy hakujua kwamba alikuwa amelikosea ni kuitoa kauli hii mbele ya mwanamke yule ambaye kwa wakati ule alikuwa mbogo. Yeye alikuwa ameongea vile akisukumwa na ghadhabu aliyokuwa nayo pasi kutafakari madhara ya kauli ile aliyoitoa. Unasemaje wewe mpuzi? Yaani unathubutu kunitisha? Sasa jiandae ngedere wewe, kwani kimbunga kinakuja. Nakwambia nitakufuta katika dunia hii kima wewe. Luteni Evodia Wisame alifoka kwa hasira, mate yakimtawanyika kwa hasira. Wewe ni nani hasa mpaka utake kunitawala maisha yangu? Wewe ni Mungu. Mungu pekee ndiye ambaye mweza wa yote na ana mwenye uwezo wa kupanga na kuamua lile la kumfanya kiumbe wake. Sasa nakwambia nao umekosea pa kugusa. Kama ulidhani mimi ni dhaifu, basi umekosea sana. Kama nilivyokuambia hapo awali, nitadili na ninyi. Meja Cecy na alifoka na kisha akafungua mlango na kutoka. Haya, basi jiandae, nitakuletea tufani paka wewe. Luteni Evodia alifoka. Kwenda zako usinitishe. Meja Cecy naye alijibu huku akiondoka kutoka katika eneo lile. Huku nyuma Luteni Evodia Wisame alibaki akiwa amefura kwa hasira. Hakuamini kama Meja Cecy angeweza kumjibu utumbo kiasi kile. Hasira kali ilizidi kuchemka ndani ya moyo wake. Yaani huyo binti anataka kucheza na umeme. Yaani anajikaanga na mafuta yake mwenyewe. Anathubutu kunikoromea mimi, nitamwonyesha. Evodia alifoka. Kwanza nitaanza na huyo mpumbavu wake, nitamfyeka na kumuondoa katika ulimwengu huu. Nikishamalizana na huyo, nitakuja kumuondoa huyu paka maringo. Luteni Evodia aliendelea kufoka. Evodia alifunga mlango wa gari, akaliwasha na kisha akaondoka kutoka eneo lile. Alipotoka katika varangati lile na Luteni Evodia, Meja Cecy moja kwa moja alielekea katika gari lake. Ratiba ya kuingia katika duka lile ikawa imeahirishwa. Akafungua mlango na kisha akaingia, akaliwasha gari na kuondoka kutoka katika maegesho yale. Safari ya kurejea nyumbani ikawa imeanza huku akiwa amejawa na ghadhabu kubwa sana. Hivi familia ikoje? Yaani wanataka kunipima mimi ili wajue uwezo wangu? Meja Cecy alianza kuongea huku akiendelea kuendesha gari lake. Yaani hawa wamegusa sehemu mbaya sana. Nitawafanya wajute hata kwa katika hii dunia. Kwanza ni kwa nini wanataka vita na mimi? Au walikuwa na ugomvi na baba, hivyo kisasi chao wanataka kulipiza kwangu? Meja Cecy aliendelea kujiuliza kwa sauti. Kamwe sitaruhusu hili litokee. Nitapambana nao na kuwafanya wajute. Meja Cecy aliongea huku akizidi kuchochea gari lake. Unajua WILLY, wewe ni mtu wa kupuuzia sana. Cecy aliongea. Ilikuwa ni nyumbani kwangu pindi alipokuwa ametoka kule dukani ambako alikuwa amekutana na kukorofishana na Luteni Evodia Wisame. Kwa nini unasema hivyo mpenzi? Juzi nilikueleza habari za upuuzi ambao Manyengere alinieleza, wewe ukasema niachane naye. Sasa ona jinsi jambo lile lilivyokuwa kubwa. Cecy alijibu. Limekuwa kubwa kivipi? Nilimuuliza. Leo nilipokuwa supermarket nilikutana na Luteni Evodia. Akaniita katika gari lake kwamba ana jambo la muhimu la kunieleza. Cecy alianza kueleza. Nami nikatega masikio vyema kusikiliza habari ile. Mle ndani ya gari, mama yule akanieleza kwamba ananituhumu kwamba nilikuwa natembea na mume wake. Hivyo alikuwa ameniita pale kunionya niachane na mumewe, kwani atanifanya kitu kibaya sana. Cecy aliongea habari ambayo wewe nami pia ilinishtua kidogo. Sasa kwa nini aseme hivyo? Ana hakika gani na hilo ambalo alikuwa amelisema? Niliuliza. Alinionyesha picha ambazo zilipigwa kwa siri siku ile nilipokuwa na mumewe pale hotelini. Cecy alijibu. Hawa watu ni wajinga sana. Au wamelipanga jambo hilo kwa ajili ya manufaa yao? Nilijibu. Hata mimi nilimweleza hivyo yule mwanamke, lakini akabaki kunitisha kwamba yeye ana uhakika kwamba anatembea na mume wake, hivyo ni lazima atanifanya kitu kibaya. Amesema ataniua. Cecy alijibu. Hao ni wajinga sana.
Ni lazima kuna jambo ambalo wanataka kulifaidi kutoka kwako. Usiwe na hofu, hawezi kufanya hivyo. Nilijibu kumtia moyo. Wewe ndio ulivyo. Yaani unachukulia mambo kawaida sana. Hivyo uone jambo hili ni kubwa na limejaa hatari ndani yake? Meja Cecy aliongea akiuliza. Mimi siwezi kuwavumilia hata kidogo. Ni lazima niwachukulie hatua. Hawezi kucheza na jina langu ambalo nimelitengeneza katika kipindi chote kirefu cha maisha yangu. Cecy aliongea. Hebu subiri kwanza. Mimi nakujua wewe una hasira sana. Ukilifanya jambo hili kwa hasira, hutaweza kufanikiwa. Nilishauri. Sasa unanishauri nifanyaje? Cecy aliuliza. Kwanza kabisa, tunatakiwa tujue ni kwa nini watu hawa wamefanya jambo hili. Ni lazima kuna sababu imejificha nyuma ya jambo hili. Watu wale si vichaa mpaka wakaanza kukupakazia upuuzi wao. Ni lazima wana jambo lao. Nilijibu. Sawa, nakubaliana na wewe, lakini bado hujaniambia nifanye nini? Meja Cecy aliongea. Niachie mimi jambo hili na kuahidi nitalifuatilia na watu hawa. Nitahakikisha wanajuta kwa hiki ambacho wamekifanya. WILLY mpenzi, hekima zako zimezidi sana. Yaani hekima zako zinafanya mambo yaende taratibu katika utendaji. Cecy aliongea. Nadhani waniamini sana mpenzi, na waamini pia kwamba nitadili na watu hawa. Niliongea huko nikimkumbatia. Na kuamini kipenzi changu, Cecy alijibu. Mume wangu, nilikuonya kwamba unacheza na moto ambao itakuwa ngumu kwako kuuzima. Evodia aliongea. Ilikuwa ni majira ya usiku, siku ile ile ambayo alikutana na kurumbana na Cecy. Sasa akawa amemwashia moto mume wake. Una maana gani kusema hivyo? Unajua kila wakati unachotaka wewe ni malumbano tu. Manyenyere alijibu. Mimi napenda malumbano, au sio? Sasa nimekushajua kila kitu kukuhusu wewe. Luteni Evodia Wisame alijibu. Narudia tena, mimi sipendi kabisa kurumbana na wewe. Kila siku wewe umekuwa mshari na kutaka ugomvi. Nadhani hicho ndicho ambacho unakipenda. Manyenyere alijibu akionekana kughadhibika. Usinifanye mimi mtoto mdogo wewe. Wewe mwanaume. Yaani unafanya ushenzi halafu unanitaka mimi nikae kimya. Evodia alifoka. Ushenzi gani huo unaozungumzia? Mzinzi mkubwa sana wewe. Yaani unaona ndoa yako? Mzinzi mkubwa sana wewe. Yaani unaona ndoa yako kama haikutoshi mpaka unaanza kutangatanga na vitoto vidogo. Mwanaume mchafu sana wewe. Sasa naona unataka kunivunjia heshima. Nikwambie mara ngapi kwamba hizo hisia zako ni batili? Hivi wewe ukoje lakini wewe mwanamke? Manyenyere aliuliza akijifanya hajui kile mkewe anakizungumza ili kufukia tuhuma ambazo alikuwa akituhumiwa. Heshima gani ambayo unaizungumzia? Kwani bado una heshima wewe? Heshima ulikwisha ivunja toka kitambo pale ulipoendekeza tamaa zako na kuanza kutoka nje ya ndoa. Luteni Evodia alijibu. Haya bibie, ila nakuonya, kila ambacho nakitaka utakipata. Manyenyere aliongea. Nilikwisha kipata zamani. Nilikwisha kwambia kwamba mimi naujua huo ufedhuli wako. Sasa naomba unieleze Cecy ni nani? Evodia aliuliza. Swali la Luteni Evodia Wisame lilimshtua Jenerali Manyenyere. Gesi ilimjaa ghafla tumboni na kusababisha mungurumo ambao ulisikika mpaka katika masikio ya Luteni Evodia Wisame. Alimtizama mkewe kwa macho ya wizi ambayo imejaa shaka. Alijilamba midomo yake akiwa amekosa cha kujibu. Evodia akawa amehisi shaka katika macho pamoja na sura yake, yaani sura ya Manyenyere. Ukimya wake ukazidi kukomelea msumari wa hakika ya hisi za mumewe katika tuhuma zile alizokuwa akimtuhumu. Akaona alikuwa amempatia mumewe na akaamua kuendelea kumpiga pale pale penye mshono. Vipi, mbona kimya? Huna lolote la kusema juu ya hili? Yaani juu ya Cecy? Evodia aliuliza tena. Sasa mke wangu, mbona wananiuliza maswali ya kitoto? Unamaanisha kwamba wewe humjui Cecy? Manyenyere aliuliza. Yaani leo umeniita mimi mke wako? Mbona maajabu haya? Haya, hebu tuachane na hilo. Mimi namfahamu vyema Cecy. Najua na wewe wamfahamu vyema kabisa. Swali langu nimekuuliza, Cecy ni nani kwako? Evodia aliuliza tena. Sasa wewe unafikiri ni nani kwangu? Yule si binti yangu. Ni mtoto wa rafiki yangu marehemu Jenerali Bisare. Hivyo hata mimi pia ni binti yangu. Ala, kumbe wajua kabisa kwamba ni binti hiyo. Sasa kwa nini umeamua kumgeuza mkeo?
Kwa nini umeamua kujihusisha kimapenzi na yeye? Evodia aliuliza. Unasemaje wewe? Yaani umeamua kunichafua kiasi hiki? Wewe mwanamke, sasa nakwambia leo umevuka mipaka na utanitambua. Jenerali Manyenyere alijibu huku akisimama tayari kumshambulia mkewe. Jaribu kama yeye ni mwanaume uone jinsi nitakavyokufumua hiko kichwa chako kibovu. Luteni Evodia alifoka. Wakati huo Manyenyere Mayuku alijikuta akitizamana na bastola iliyoshikiliwa vyema na mikono ya mkewe. Hakuelewa ni muda gani alikuwa ameichomoa kutoka katika hifadhi yake. Nilikwisha kuonya kwamba uwe makini kwa siku ambayo nitagundua hii, basi utajuta. Sasa eleza vyema kabisa ni kwa nini umeamua kutoka nje ya ndoa yako na tena kunitusi zaidi. Umeamua kutembea na binti ambaye ni kama binti yako kabisa. Evodia aliuliza. Hakika leo ndio nimeamini kwamba heshima imetoweka kabisa ndani ya nyumba hii. Yaani leo hii wewe ni wa kunishikia bastola mimi? Unajua matendo yako yananipa maswali mengi kichwani mwangu. Unanifanya nianze kuwa na shaka na mwenendo wako. Manyenyere aliongea. Acha kupindisha maneno, kusahaulisha lengo la swali. Nyoosha maelezo ni kwa nini watembea na Cecy. Una hakika gani na hizo shutuma ambazo unanimwagia hapa? Manyenyere naye aliuliza badala ya kujibu swali alilokuwa ameulizwa. Evodia hakujibu, badala yake akamtupia bahasha ndogo ya kaki. Manyenyere alichukua na kuanza kutoa vile vilivyokuwa ndani. Kilichokuwa ndani ya bahasha ile kilimshtua, hakuamini kama macho yake yalikuwa mazima. Ndani ya bahasha ile mlikuwa na picha ambazo zilikuwa zikimuonyesha yeye akiwa na Cecy. Haya sasa, nipe maelezo yaliyojitosheleza juu ya hili, Evodia aliongea. Sasa hizi si ni picha tu, Manyenyere alijibu. Kwa hiyo wewe waona hizi ni picha za kawaida au sio? Sasa kuna lipi la kushangaza hapa? Mbona ni kawaida tu. Hapa si mimi na Cecy tulikuwa hotelini, kwani kuna ajabu gani? Mayuku alijaribu kupunguza makali. Kwa hiyo ni kawaida wewe na Cecy kuchukuana katika hoteli na kula maisha au sio? Luteni Evodia aliuliza kinafiki. Hapa hamna chochote ambacho kilikuwa kikiendelea. Mimi nilikuwa nimemuita Cecy kwa lengo la kumpa pole juu ya msiba baba yake. Sasa kuna ubaya gani katika kufanya hivyo? Na kama huamini, si ungeenda kumuuliza Cecy mwenyewe? Manyenyere alijibu. Alafu kumbe siku zote umekuwa ukinivizia na kunifuatilia kwa siri. Hivi ni adabu gani hiyo kwa mumeo? Okay, nadhani nimeongea na wewe kwa muda mrefu. Sasa imetosha. Nilichojifunza ni kwamba wewe unaniona mimi kama bwege ambaye unaweza kumfanya lolote. Sasa subiri nikuonyeshe kile ambacho ninaweza kukifanya. Kwanza kabisa nitamuua huyo Cecy wako ambaye unamuona ndiye fahari kwako. Baada ya hapo nitakuua wewe. Luteni Evodia aliongea. Unasemaje mwanamke? Hivi unakifahamu kweli hicho unachokiongea? Luteni Evodia hakujibu chochote, badala yake alirudisha bastola yake katika mkoba wake. Baada ya kufanya hivyo, aliondoka akimwacha Jenerali Manyenyere pale sebuleni. Aisee Simba, nadhani muda wa kuchukua hatua sasa umefika. Lile swala sasa limekuwa kubwa tofauti na vile ambavyo nilikuwa nimetarajia, Manyenyere aliongea. Kwa nini unasema hivyo bosi? Simba aliuliza. Unajua kwa sasa mke wangu amekwisha gundua lile jambo langu kwa Cecy. Alafu mbaya zaidi anajua kwamba tayari niko katika mahusiano naye, Mayuku aliongea. Kwani amejuaje tena? Bwana Simba aliuliza. Kumbe toka alivyoanza kunishtukia kwamba nina mpango wa kando, alianza kunifuatilia akinichunguza kwa siri pasi mimi mwenyewe kujua. Hata ile juzi nilipokuwa pale Deseni Hotel na Cecy, kumbe alikuwa ameweka mtu wake ambaye alikuwa akitupiga picha kwa siri. Yaani kaniwashia moto nyumbani ambao naona ni ngumu sana kuuzima. Umeona bosi, nadhani hapa sasa utakuwa umeanza kuona ukweli wa ushauri wangu, Bwana Simba aliongea. Ni kweli kabisa Simba, ushauri wako wa kumuua mwanamke ule ulikuwa mzuri kabisa. Kwani sasa hivi amekuwa kikwazo kikubwa sana kwangu, Manyenyere alijibu. Mwanamke hatari sana yule. Mimi namfahamu vizuri, Bwana Simba aliongeza. Na kuamini kabisa kwa hiyo yote usemayo Bwana Simba. Kwa sasa amesema atadili na mimi ipasavyo kwanza kabisa. Amesema ataanza kumuua Cecy na baada ya hapo atakuja kuniua mimi. Aisee, hii ni habari mbaya sana kusikia. Ninavyomfahamu mwanamke yule ni kweli anakimaanisha hicho ambacho anakizungumza. Ingawa kwa upande mwingine naliona zoezi lake kama litakuwa gumu kidogo, kwa maana Cecy Naye sio mchezo. Bwana Simba aliongea. Unajua jinsi ninavyompenda Cecy. Sasa nataka umteke kabla huyu mwanamke hajamfikia. Baada ya hapo ndio tutadili naye. Manyenyere aliongea. Hilo jambo dogo sana bosi. Tegemea ripoti nzuri tu bosi wangu. Basi naomba misheni hii ifanyike haraka sana, maana ninahofia huyu mwanamke anaweza kaenda haraka sana kutushinda na kisha mambo yote yakawa yameharibika. Nadhani umenielewa Bwana Simba. Jenerali Manyenyere aliongea. Nimekuelewa vyema bosi wangu, kila kitu kitakwenda vyema. Simba alijibu. Hivi Sajidu, tuna oda gani kutoka Urusi? Nimepigiwa na Bwana Zeblok akiniambia juu ya oda ambayo mimi sijui. Bwana Blaise aliongea. Aisee, kwanza pole kwa hili rafiki yangu, maana sikuwa nimekufahamisha kabla. Sikuwa nimetarajia kutokujulisha. Jili hili limekuja wakati wewe ukiwa safarini Sudani ya Kusini. Hivyo nikaona nikusubiri mpaka urudi. Tunaweza tukachelewa na kulikosa dili hili. Hivyo nikaamua kuliprocess na Bwana Zeblovic. Jitu alijibu. Haya, dili likoje? Bwana Blaise aliuliza. Kuna kikundi kimoja kidogo cha uasi kutoka nchini DRC Congo. Waliwasiliana nami na kutaka niwauzie silaha. Kikundi hiki ni kipya, Jitu alijibu. Oh, safi sana. Pesa inanukia nje nje hapo. Bwana Blaise alijibu. Yes, hapa pana pesa nyingi sana ambayo tutaivuna. Kwani hawa jamaa wamesema kwamba mara baada ya kuwapelekea mzigo huo wataagiza tena mzigo mwingine mkubwa zaidi. Yaani kwa kifupi wamesema kwamba watakuwa wateja wetu wa kudumu. Jitu alijibu. Wamesema wanataka silaha gani bwana? Blaise aliuliza. Wamesema wanataka AK47 pisi 1000. Jitu alijibu. Aisee, dili kubwa sana hili. Yaani nimefurahi sana bwana Sajidu. Bwana Blaise aliongea. Ni kweli Blaise, ndio maana nikaamua nichangamkie faster faster, kwani kama tutachelewa linaweza likatupita. Kwa hiyo bwana Zeblovic anasema mzigo unaweza kufika lini? Bwana Blaise aliuliza. Amesema kwamba mzigo unaweza ukachukua miezi miwili, maana siku hizi vizingiti vimekuwa vingi sana njiani. Ila amehakikisha kwamba haitaweza kuzidi miezi miwili. Miezi miwili ni muda mzuri sana. Basi wapange vizuri hao jamaa ili wasichoke kusubiri. Bwana Blaise aliongea. Nimekwisha ongea nao na wamenielewa vyema kabisa. Uzuri wake jamaa wenyewe hawana complication kabisa. Bwana Jitu alijibu. Basi sawa. Ila kuna jambo jingine. Bwana Jitu aliongea. Jambo gani hilo? Naona ule muda wa ile misheni yangu sasa umekaribia. Jitu alijibu. Ile misheni ya Cecy au sio? Yep. Naona kwa sasa ndio muda wangu wa kuwafanyia surprise wale wapuuzi. Yaani nataka niwape zawadi ya mwaka. Jitu aliongea. Okay. Sasa misheni hii itafanyika kwa sura ipi? Blaise aliuliza. Nitasafiri mpaka Kano nchini Bantu ambako nitamteka Cecy. Baada ya hapo nitaanza kuwavuna wengine mmoja baada ya mwingine. Kwani huyu atakuwa kama chambo ya kuwanasa wengine. Jitu alijibu. Mimi sikushauri hivyo rafiki yangu. Misheni hii ni kubwa na ngumu sana, tofauti na wewe unavyoichukulia. Meja Cecy si rahisi kumteka kama ambavyo unadhania. Yule ni mtu wa hatari sana. Bwana Blaise alijibu. Sasa wewe umeanza kunifundisha kuwajua watu ambao ninawafahamu. Mimi na wewe ni nani ambaye anamjua Cecy kuliko mwenzie? Mimi ndiye ambaye nilikuwa napaswa kukusimulia wewe juu ya habari za hatari ya Meja Cecy. Hivi umekwisha sahau kwamba mimi nilizaliwa pamoja na kukua na Cecy? Umesahau kwamba huyu alipaswa kuwa mchumba wangu na hatimaye mke wangu? Jitu aliuliza maswali mfululizo. Sikuwa na maana hiyo rafiki yangu Sajidu. Hii ilikuwa ni kama kukupa tahadhari juu ya misheni ambayo unatarajia kuifanya. Nafahamu kwamba wewe wamfahamu vyema Cecy kuliko mimi, lakini nami ni wajibu wangu kuhakikisha usalama wako. Blaise alijibu. Usiwe na wasiwasi na mimi rafiki yangu. Najua ni namna gani nitamteka Cecy. Jitu aliongea. Nina ushauri tofauti na mawazo yako. Ushauri gani huo? Ninashauri kwamba misheni hii usiifanye peke yako. Acha tuende pamoja huko Kano kumteka Cecy. Hii italeta urahisi katika utekelezaji wa misheni hii. Bwana Blaise alijibu. Misheni hii katu sitofanya peke yangu. Ni lazima unisaidie. Nilichofanya, nimegawa misheni hii katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza nitafanya mimi na sehemu ya pili utafanya wewe. Katika sehemu ya kwanza ambayo nitafanya mimi ni kumteka Cecy.
huko Kano. Sehemu ya pili utakayofanya wewe ni kutafuta sehemu ambayo tutamuhifadhi Sesi na kuwapeleka wengine ambao tutakuwa tukiwanasa. Yaani hapo ndipo patakuwa machinjio. Na kwa kuongeza ni kwamba safari hii eneo ambalo utalitafuta wewe lisiwe kule Congo DRC wala hapa Rwanda, liwe mahali pengine mbali kabisa na nchi hizi. Safari hii nataka kuwafuta kabisa hawa wapuuzi. Jitu aliongea. Kama hivyo ndivyo ulivyoamua na umeona kwamba inafaa na italeta manufaa, basi mimi sina pingamizi, nitatekeleza kila kitu kwa kadri ya matakwa yako, kwa sababu nilikwisha kuahidi kwamba nitakusaidia katika kila ambalo ulifanyalo. Bwana Blaise alijibu. Basi sawa, mchakato ndio umekaa hivyo. Nadhani tutapeana taarifa zaidi lini tuanze mchakato huu. Jitu aliongea. Sawa Sajidu, usijali, kila kitu kitakwenda sawia, Bwana Blaise alijibu. Siku moja baadaye, Kano Bantu. Bosi, lile swala nimeanza nalo na nimefikia mahali ambapo panaridhisha, Bwana Simba aliongea. Yaani ndio maana huwa nakukubali sana Simba, wewe ni mwamba haswa. Hebu nieleze umefikia wapi? Manyenyere aliuliza. Nimekwisha track nyendo za Meja Sesi. Hii itafanya zoezi la kumteka liwe rahisi sana. Lakini kuna changamoto fulani imetokea ambayo imenifanya nisite kidogo kuendelea na misheni hii. Simba alijibu. Changamoto gani tena Simba? Mbona unataka kuiondoa furaha yangu ambayo umenipa awali? Misheni hii ni hatari sana. Watu ambao tunadili nao ni wazito sana. Yaani ninashindwa hata nikueleze vipi ndio utanielewa. Bwana Simba alijibu. Wazito gani bwana? Acha kunichanganya. Yaani kisesi hiki ndo kimtu kizito au cheo chake kinakuchanganya na kufanya uingiwe na woga? Manyenyere alijibu. Hapana bosi, mimi sio mwoga katika kazi. Wanifahamu vyema kabisa. Sasa kama sio woga ni nini? Sesi ni jasusi wa hatari sana, Simba alijibu. Unasemaje? Manyenyere aliuliza huku macho yake akiwa ameyatoa. Meja Sesi ni jasusi wa hatari kabisa kutoka katika kundi la kijasusi liitwalo The Five Eagles Squad, Bwana Simba alijibu. Yaani Sesi huyu ninayemfahamu mimi ndiye jasusi? Hapana bwana, utakuwa umechanganya. Manyenyere aliongea. Mimi huwa makini katika mambo yangu. Tena mbaya zaidi, Sesi ana mchumba wake ambaye ndio kiongozi wa kundi hilo. Anaitwa WILLY. Na huyo WILLY ndio hatari zaidi ya hatari yenyewe. Yaani kwa kifupi hawa watu ni moto. Bwana Simba alijibu. Hapana Bwana Simba, mimi ninavyokuona wewe unaiogopa misheni hii, ndio maana unaanza kuleta maneno ya visingizio. Kama huwezi niambie nitafute mtu mwingine wa kuifanya. Manyenyere alijibu. Mimi siogopi kitu. Mimi ni mtu ambaye katika maisha yangu ninatafuta hela. Kazi yote yenye pesa nzuri katu huwa siwezi kuiacha. Misheni yako nitaifanya, ila nilikuwa nataka kukueleza tu ili ujue hatari ambayo iko mbele yako. Usije ukastarehe ukadhani kwamba umemaliza kila kitu mara baada ya kumteka Sesi. Yaani hapo itabidi ujiandae kucheza mziki wa huyo WILLY. Bwana Simba alijibu. Mbona inaonekana kama unamuogopa sana huyo WILLY? Manyenyere aliuliza. Sio kwamba namuogopa, ila rekodi zake zinaonesha wazi kwamba mtu huyo si wa kawaida. Huyo jamaa aliwahi kuvamia kambi ya waasi huko Kongo na kwenda kumuokoa Sesi ambaye alikuwa ametekwa na waasi hao, na kambi hiyo aliiripua kabisa. Sasa mbona maneno yako yanafanya nianze kuingiwa na hofu? Manyenyere alijibu. Usiingiwe na hofu bosi. Jambo la muhimu zaidi ni kujipanga kupambana na huyo WILLY. Majasusi ni watu ambao huwa wanatumia akili kubwa sana. Hivyo nawe unatakiwa kutumia akili zaidi katika mapambano badala ya nguvu, Bwana Simba alijibu. Lakini mimi sitishiki bwana. Mimi ndiye Manyenyere. Nimeshaipambana na watu wa hatari sana na kuwashinda. Sembuse hivi nyangarika, vinuka maziwa, nitawafuta wote. Nitalifanya hilo kundi kuwa historia tu. Yeyote ambaye huwa anaingia katika 18 zangu huwa hatoki salama, Manyenyere alijigamba. Sawa bosi, ila mimi nazidi kukusisitiza katika kujipanga zaidi kimapambano, Bwana Simba aliongea. Usijali Simba, nimekuelewa, Manyenyere alijibu akimpiga piga mgongoni Bwana Simba kumfariji. Siku mbili baadaye, Kano Bantu. Meja Sesi alikuwa ndani ya gari akiendesha katika barabara ya mtaa wa chuo kikuu cha Star. Kichwani alikuwa na mawazo mengi sana kutokana na mambo fulani ambayo yalikuwa akimkabili. Kichwa chake kilikuwa kikitatizana Akiwaza namna ambavyo anaweza kulikabili jambo lile tata mbele yake. Taa ambayo ilikuwa ikionyesha kwamba gari lake lilikuwa limepungukiwa na mafuta ikawaka. Da, kumbe gari haina mafuta. Yaani leo nimekumbuka ise. Yaani leo ningeumbuka ise. Aliongea huku akikata kulia kuingia katika kituo cha mafuta cha Gapco kilichokuwa mbele yake. Aliliegesha gari lake katika pampu ya mafuta ya petroli kisha akalizima. Namba full tank tafadhali, aliongea huku akishuka kutoka kwenye gari. Sawa bosi, mhudumu alijibu huku akichukua pampu na kuingiza katika tanki la mafuta la gari lake. Baada ya zoezi lile kukamilika, aliingia ndani ya gari na kisha akaliwasha na kuliegesha katika maegesho ya kituo kile. Alishuka na kuifunga milango, akatazama huku na kule kuhakiki usalama. Aliporidhika akaanza safari ya kuelekea katika duka mini supermarket lilikuwa katika kituo kile cha mafuta. Ndani ya duka lile alinunua mahitaji ambayo alikuwa akiyahitaji. Baada ya kukamilisha, alibeba mfuko wenye bidhaa na kuanza kutoka nje. Akiwa ametoka nje ghafla akahisi hali ya hatari. Hii ni mara baada ya kumwona mtu mmoja ambaye alikuwa akisoma gazeti huku akiwa ameegemea nguzo moja ilikuwa pale kituoni. Pia bwana yule alikuwa akimtizama Cecy kwa macho ya wiziwizi. Meja Cecy alimtilia shaka bwana yule kwamba alikuwa na lake jambo kutokana na mambo mawili kutoka kwake. Kwanza kabisa ni namna ambavyo alikuwa akimtizama kwa wizi, kwa jicho lake la kijasusi. Akatambua kwamba tazama ya bwana yule ilikuwa ni walakini. Pili ni kitendo cha bwana yule kujifanya ametingwa katika kusoma gazeti. Eneo ambalo lilikuwa amesimama bwana yule ilikuwa alimruhusu yeye kustarehe na kusoma gazeti. Na si kusoma gazeti tu, bali hata kusimama tu eneo lile lilikuwa aliruhusiwi. Meja Cecy akajua kwamba kulikuwa kumekucha, na moja kwa moja akajua kwamba yule ni lazima alikuwa kijana aidha wa Manyengere au Luteni Vodia. Haraka haraka Cecy akaanza kutembea kuelekea katika gari lake. Bwana yule msoma gazeti akachukua simu yake ya mkononi na kufanya mawasiliano na upande mwingine. Kitendo kile kikamfanya Cecy aipigie mstari shaka yake. Alipolifikia gari lake, alilikagua haraka haraka na kwa tahadhari kubwa. Aliporidhishwa na usalama wake, alifungua mlango na kuingia ndani. Aliliwasha na kuondoka kutoka katika kituo kile cha mafuta. Dakika 5 baadaye, shaka ya Meja Cecy juu ya hatari ambayo ilikuwa ikimkabili ilijithibitisha. Kuna gari aliliona nyuma yake likimfuata kwa tahadhari kubwa. Lilikuwa limeacha gari moja baina yao kuwatenganisha. Na ndani ya gari lile alikuwemo yule bwana ambaye alikuwa akijifanya anasoma gazeti pale katika kituo cha mafuta. Sasa kumekucha, naona hawa wapuuzi wanataka mechi, Cecy aliongea peke yake. Alikanyaga clutch na kuweka gia namba 3. Gari likaitika na kuongeza mwendo. Gari ambalo lilikuwa likimwandama nalo likaongeza mwendo. Wakati Cecy akicheza na usukani wa gari lake, kichwa chake kilikuwa kikichemka kwa kufikiri. Alikuwa akifikiri ni namna gani anaweza kudili na yule bwana ambaye alikuwa akimtafuta. Mfukuzano ulikuwa ukiendelea. Yule bwana alizidi kumwandama Meja Cecy. Bahati nzuri ni kwamba katika barabara ile hakukuwa na magari mengi, hivyo hakukuwa na usumbufu katika mfukuzano ule. Meja Cecy akaona ili aweze kudili na jamaa yule vizuri, basi akaona ni vema amtoe nje kabisa ya mji. Akakata kushoto na kukamata barabara ambayo ilikuwa ikielekea nje kabisa ya mji ambako kulikuwa na machimbo ya mchanga. Aliamini huko ndiko ataweza kumminya vizuri. Bwana yule alikuwa akimwandama naye alifuata barabara ile aliyokamata Cecy kwa mwendo ule ule. Wakati akimwandama Meja Cecy, pia alikuwa akifanya mawasiliano. Haikueleweka kwa haraka alikuwa akiwasiliana na nani. Dakika 20 baadaye, Meja Cecy akiwa anaendelea na safari ya kumwepuka yule bwana, mbele yake aliona kitu ambacho hakuwa amekitarajia. Barabara ilikuwa imefungwa kwa magreda pamoja na maroli ya kubebea mchanga. Juu ya magari yale walikuwa wamekaa watu ambao walikuwa wamevaa ma overall pamoja na kofia ngumu vichwani mwao kwa ajili ya usalama. Lakini cha kushangaza, watu wale mikononi mwao walikuwa wamekamata bunduki. Shit, this is too bad, Meja Cecy aliongea huku kichwa chake kikitafakari kwa haraka jambo la kufanya. Sekunde 7 baadaye, Meja Cecy alikanyaga clutch na kuweka gia namba 5. Akanyaga pedeli ya mafuta wakati akiachia clutch taratibu. Gari likaongeza mwendo kwenda mbele huku wale watu juu ya magari wakishangaa, kwani hawakujua ni nini ambacho Meja Cecy alikuwa akitaka kukifanya. Kabla ya kuwafikia, Cecy alikata kona ghafla na kulifanya gari litazame kule lilikokuwa limetokea. Akanyaga mafuta huku sasa akiwa anatazama na uso kwa uso na ile gari ambalo lilikuwa likimwandama hapo awali. Hakika hesabu za Meja Cecy zilikuwa kali sana. Wakati huo huo bastola yake ilikuwa mkononi akifyatua risasi kumkabili yule bwana aliyekuwa akija mbele yake. Risasi ya tatu ilimpata barabara. Risasi ya tatu ilimpata barabara katika kichwa chake. Gari alilokuwa akiliendesha lilikosa mwelekeo na kwenda nje ya barabara na kupinduka. Kilichofuata baada ya hapo ilikuwa ni mlipuko mkubwa. Gari lile lilikuwa limeshika moto. Meja Cecy akakanyaga mafuta na kulifanya gari lake kuondoka kwa kasi kubwa sana kutoka eneo lile. Wale jamaa waliokuwa wamefunga barabara walibaki midomo wazi. Walihisi kama wanatizama sinema vile. Jambo kama lile hawakuwa wamewahi kulishuhudia mubashara. Kama ambavyo alitegemea ndivyo ambavyo ilikuwa. Nyuma yake alisikia milio ya risasi ambazo zilikuwa zikitua katika gari lake. Risasi nyingine zilikuwa zikivunja kioo cha nyuma na kupenya ndani. Meja Cecy alikuwa akiendesha gari huku akiwa ameinama ili kuzikwepa risasi zile. Mambo yalikuwa ni moto sana. Jitihada za Meja Cecy hazikuweza kuzaa matunda. Hii ilikuwa ni mara baada ya risasi mbili kutoka katika bunduki za majambazi wale kutoboa tairi la upande wa nyuma na gari lake na kulifanya lipoteze mwelekeo na kupinduka. Vumbi jingi sana lilitawala katika eneo lile. Mkanda wa usalama ambapo bibie Cecy alikuwa amejifunga ndio ulikuwa usalama wa maisha yake. Alijifungua mkanda ule huku akikohoa sana kutokana na vumbi lile. Baada ya hapo alichukua bastola yake ambayo ilikuwa imempokonyoka na kisha akavunja kioo cha dirisha na kutoka nje. Cecy akalikagua eneo lile huku akiwa amejikinga na gari lake ambalo lilikuwa limepinduka. Eneo lile halikuwa rafiki kabisa kwake kuweza kuwatoroka majambazi wale, kwani hakukuwa na miti mingi kabisa zaidi ya kuwa na makorongo makubwa yaliyosababishwa na mashimo ya mchanga. Akaona kama atajaribu kutoroka basi asingeweza kufika mbali na kujikuta mikononi mwa majambazi wale na kuuawa kabisa. Njia sahihi ambayo aliona imebaki kwake kwa wakati ule ni kukabiliana na majambazi wale kimapambano. Mtoto wa kike akavuta pumzi na kisha akaitoa nje kwa nguvu. Baada ya hapo akaikoki bastola yake na kisha akapima shabaha. Aghalabu ni nadra sana kwa shabaha kutoka katika bunduki ya Cecy kukosa windo. Risasi ya kwanza tu kutoka katika bastola ya Meja Cecy ikazama katika kifua cha jambazi mmoja wapo na kumwangusha chini. Kabla hajakaa sawa, risasi nyingine ikamfumua kichwa cha jambazi mwingine na kumwangusha chini pia. Hapo sasa ndipo majambazi wakatanabahi kwamba walikuwa wakikutishwa kimya kimya. Wakaanza kuzimimina risasi zao mithili ya mvua kwenda pale alipokuwa Cecy. Ilimbidi Cecy naye ajikinge na gari, maana ule mmiminiko wa risasi ulikuwa ni balaa. Mapambano yakaendelea huku majibizano ya risasi yakiendelea. Meja Cecy akaendelea kufyatua risasi kwa kuvizia na kila shabaha yake ilikuwa ikiondoka na mtu. Majambazi wawili wakaanguka tena wakiwa wamekufa. Bobu, huyu mpuuzi atatumaliza. Jambazi mmoja aliongea huku akichukua bomu aina ya guruneti tayari kwa ajili ya kumsambaratisha Cecy. Stop! Sauti kali ilisikika kutoka kwa nyuma ya Meja Cecy ikimzuia yule bwana kufanya kile alichokuwa amekusudia kukifanya. Meja Cecy akageuka kwa haraka na kumwonyesha bastola jambazi yule. Tulia bibie, usilete matata, kwani utaumizwa. Hakuna yote ambaye atakufanya chochote endapo utakuwa mtulivu na kutusikiliza, jambazi yule aliongea. Meja Cecy akaona hapana, hawezi kuhadaiwa na maneno yale matamu kutoka kwa jambazi yule. Kwake ilikuwa ni ngumu sana kumwamini jambazi. Akafyatua risasi, lakini bahati mbaya ilikuwa upande wake, kwani risasi zilikuwa zimemwishia. Yaani ina maana umeshindwa kuniamini kile ambacho nimekwambia mpaka unataka kuniua? Jambazi yule aliongea kwa kejeli. Haya basi sasa, nyosha mikono yako juu na kisha geuka, kisha songa mbele. Kuwa mtulivu bibie, maana bunduki yangu haina masikio wala huruma, jambazi yule aliongea kwa majigambo. Meja Cecy hakuwa na namna, ikambidi akifanya kile ambacho aliamriwa kukifanya. Alinyosha mikono juu na kugeuka nyuma, kisha akaanza kusonga mbele kuelekea kwa wale majambazi alikuwa akipambana nao kwenye kizuizi. Nyuma yake alikuwa yule bwana ambaye alikuwa ameshikilia vyema bunduki yake. Majambazi wale walikuwa wameshuka kutoka kwenye magari na kumkabili Cecy ambaye alikuwa ametekwa. Nyuso zao zilionyesha hasira sana juu yake. Mkuu, mwanamke mshenzi sana huyu, Hapaswi kupewa muda wa kuendelea kupumua. Angalia ameua wenzetu wengi sana mpaka sasa. Jambazi yule ambaye alitaka kurusha bomu aliongea. Punguza jazba, umesahau kwamba bosi alisema anamtaka akiwa hai. Bwana yule aliongea. Hata kama, lakini mwanamke mshenzi sana huyu. Jambazi yule alijibu akionekana kuwa na hasira sana na Cecy. Chunga kinywa chako. Huyu atakuja kuwa bosi wako siku chache zijazo. Angalia usije ukaingia matatizoni. Fuata kile ambacho bosi wako amekisema ukifanye. Bwana yule alijibu. Lakini ghafla Cecy alijipindua na kumzibua ngumi nzito yule bwana aliyekuwa amemteka na kumfanya aiachie bunduki yake. Wakati huo akawa amekaa nyuma ya bwana yule kama ngao. Alikuwa amekwisha iokota bunduki ile. Stop, usifanye hivyo please. Bwana yule aliongea huku akinyoosha mikono yake juu. Go to the hell. Yaani nenda kuzimu. Meja Cecy alifoka. Kilichofuata baada ya hapo ilikuwa ni balaa kubwa sana. Bunduki ya Cecy ikaanza kukohoa na kufyeka majambazi wale. Hakika mambo yalikuwa mazito kwa upande wao, kwani walishindwa kurudisha mashambulizi kwa kuhofia kumuua mwenzao. Kufumba na kufumbua, wakawa wamebaki majambazi wawili tu, yani yule ambaye alikuwa amemteka na kumfanya ngao pamoja na yule ambaye alikuwa akisisitiza kumlipua Cecy na guruneti. Meja Cecy akamsukuma yule jambazi aliyekuwa amemfanya kama ngao na kumfanya ajiunge na mwenzie, kisha yeye akashikilia bunduki ile vyema kabisa kwa mikono miwili. Haya, nyosheni mikono yenu juu, ng'ombe nyie. Cecy alifoka. Bosi, nilikwambia, unaona sasa? Yule jambazi alitaka kumlipua Cecy kwa guruneti aliongea akiinua mikono juu. Acha lawama. Yule bwana mwingine alijibu huku naye akiinua mikono juu, asiamini kile ambacho kilikuwa kimetokea. Haya sasa mnieleze, nguchiro ninyi, ni nani ambaye kawatuma kufanya ujinga huu? Cecy alifoka. Ni bosi. Yule jambazi mzee wa guruneti alijibu. Pumbavu kabisa eh. Bosi wako ni nani? Taja jina. Cecy aliongea huku akifyatua risasi kama tatu ambazo zilitua nyuzi kadhaa mbele ya majambazi wale. Suruali za majambazi wale zililoa kwa mikojo. Hakika siku ile walikuwa wamekutana na mwanamke kichaa ambaye alikuwa hakopeshi hata kidogo. Walijuta kabisa. Yule bwana mzee wa guruneti akawa anajilambalamba ulimi kwa ajili ya kujibu swali la Cecy. Mwili wake ulikuwa ukitetemeka kwa hofu, lakini ilitokea ghafla pasi na kutegemea, risasi kama tatu zikatoka katika bunduki aliyokuwa ameishika Meja Cecy na kuifanya impokonyoke. Risasi zile zilikuwa zimetokea upande wa kulia wa Cecy. Meja Cecy akageuza uso wake kutizama ni nani huyo ambaye alikuwa na shabaha kiasi kile, maana ilimshangaza sana. Macho yake yakamwona mbabe Bwana Simba akija kwa mwendo wa kikakamavu, bastola ikiwa mkononi mwake. Yaani ninyi washenzi kabisa, mnashindwa kumkamata mwanamke huyu mpaka mnasababisha maafa kama haya. Bwana Simba alifoka. Tusamehe bosi, yule jambazi mwingine akaongea huku akitetemeka sana. Bwana Simba alikuwa ni mtu hatari sana. Alijibu ombi la msamaha la jambazi yule, haikuwa vingine zaidi ya kumfyatulia risasi mbili katika kichwa chake. Yule mwingine alitoa macho kwa hofu, akataka kukimbia mara baada ya kuyaona yale yaliyompata mwenzake, lakini angeutoa wapi wasaa huo? Bastola ya Bwana Simba ikakohoa tena na kutema risasi mbili ambazo zilifumua kichwa cha jambazi yule na kumfanya ajibwage chini akiwa marehemu. Meja Cecy alishangaa sana. Ukatili wa Bwana Simba ulikuwa ni wa kiwango cha juu. Alikuwa hakopeshi hata kidogo. Maamuzi yake alikuwa akiyafanya ndani ya sekunde tu. Meja Cecy akaona kwamba siku ile ilikuwa ngumu sana kwake. Cecy akarushiwa kamba ambayo ilikuwa na urefu kiasi fulani. Bwana Simba hakuzungumza kitu zaidi ya kumtizama Cecy. Meja Cecy akakichemsha kichwa chake, akaona autumie wasaa ule kufanya jambo ili apate kujinasua kutoka katika mikono ya yule bwana. Meja Cecy akabaki akimtizama tu Bwana Simba pasi na kufanya kitu. Bwana Simba akamwonyesha kwa ishara kwamba ajifunge kamba ile katika mikono na miguu yake, lakini Cecy akabaki kumtizama tu Bwana Simba. Jifunge mwenyewe mikono na miguu yako, Bwana Simba hatimaye aliongea. Lakini huoni kwamba unanionea? Mimi nimetenda kosa gani kwako? Cecy aliuliza. Bibie, kumbuka kwamba mimi sijaja hapa kupiga soga. Nimekuja hapa kwa kuchukua na kukupeleka kwa bosi. Bwana Simba alijibu. Bosi wako ni nani ambaye anafanya unyama huu? Cecy aliuliza. Bibie, usipime hasira yangu. Unaweza jikuta umefika kwa bosi ukiwa mlemavu. Maagizo niliyopewa ni kupeleka ukiwa hai.
Lakini sikuambia nikupeleke ukiwa katika hali gani. Hivyo jiangalie sana. Simba alifoka. Meja Sesi akainama ili kuiokota kamba ile. Hali ile ilimfurahisha sana Bwana Simba, kwani akaona kwamba kitisho chake kilikuwa kimefanya kazi kwa mtoto wa kike yule kama vile ambavyo alikuwa ametaraji. Lakini Bwana Simba alikuwa ameshindwa kutembea katika hesabu za Meja Sesi. Alipoinama basi alipiga kabisa sarakasi, akajibinua kwa ghafla na mguu wake ukatua katika paji la uso la Bwana Simba. Bwana Simba aliumba na kuwa kama kalewa kidogo. Kabla hajakaa sawa, mkono wake ambao ulikuwa umeshika bastola ukapigwa na bastola ikampokonyoka na kudondoka mbali. Baada ya hapo mwanamke alijipanga kwa ajili ya vurumai. Simba alishangaa kasi ya Meja Sesi. Hakuamini kama alikuwa ameshambuliwa ghafla kwa kiasi kile. Naye akajipanga kwa ajili ya kumfunza adabu mtoto wa kike yule. Umefanya kosa kubwa sana ya mwanamke. Nitakuvunja mikono na miguu yako. Usidhani mimi ndio hao ambao umezoea kupambana nao. Bwana Simba alifoka. Mbona maneno mengi? Pambana kama ni mwanaume. Sesi alijibu kwa kejeli. Bwana Simba akarusha ngumi, ambapo Meja Sesi akaikwepa kwa kuinama. Wakati huo akamchota mtama Bwana Simba ambao ulifanya pae na kwenda kukaa chini, mithili ya mwanamke wa kale ambaye alikuwa akijiandaa kusaga nafaka katika jiwe la kusagia. Bwana Simba akajivuta na kusimama. Hapo akatambua kwamba muziki uliokuwa mbele yake ulikuwa ni mgumu sana kuucheza. Akajipanga tena kwa ajili ya kushambulia kwa mara ya pili. Kabla hata hajashambulia, teke kali likatua katika shavu lake na kumyumbisha Bwana Simba. Alipokuja kukaa sawa, akajikuta akitizamana uso kwa uso na Sesi, kwani alikuwa amekwisha msogelea karibu. Baada ya hapo, ngumi mfululizo na nzito zilitoa katika tumbo lake na kufanya pia kelele za uchungu. Meja Sesi akashika kichwa cha Bwana Simba na kubandika kibao kikali pamoja na kumzibua ngumi ya kidevu, ambapo Bwana Simba akajikuta akitema damu. Sesi akajirusha na mguu wake ukatua katika tumbo la Bwana Simba. Simba alipaa na kwenda kujibwaga huku akilia kwa maumivu makali. Sesi akawa amecharuka na alikuwa kama mbogo kweli kweli. Bwana Simba akaona kama akifanya uzembe basi alikuwa anakwenda kufa, huku akijiona maana Sesi alikuwa ni mwanamke hatari sana kupata kumuona katika kipindi chake chote cha maisha akijihusisha na ujambazi. Siku ile akawa ndio amethibitisha habari ambazo aliwahi kuzisikia kumhusu Sesi kwamba alikuwa ni jasusi wa hatari sana. Kwa mara ya kwanza katika maisha yake, Bwana Simba akajikuta akiona aibu kupelekewa moto na mwanamke kiasi kile. Na hapo ndipo akajua kwamba kumbe nguvu ambayo walikuwa wameitumia kumteka Sesi ilikuwa ni ndogo sana na kamwe isingeweza kitu. Akiwa pale chini aliwaza ni namna gani ataweza kupambana na Sesi na kumshinda, maana masharti aliyopewa na bosi wake ya kumpeleka kwake Sesi akiwa mzima pasi na kovu yalikuwa magumu sana. Ingekuwa si hivyo, angekuwa amekwisha mtwanga risasi hapo awali. Bwana Simba akasimama ili kuendelea na mapambano. Alikuwa hoi kweli kweli. Sesi akaona hapo ulikuwa muda wa kumaliza kabisa mchezo, maana aliona kuendelea kuremba mwandiko kwa majambazi wale ilikuwa ni hatari sana. Kamfuata Bwana Simba na kutaka kumvurumishia konde, lakini kabla hajafanya hivyo, Simba alimpulizia usoni Meja Sesi sumu ambayo ilikuwa katika kikopo kidogo mithili ya vikopo vya manukato ambacho alikuwa amekishika mkononi kwa siri. Sesi alikuwa amechelewa. Alikuwa ameivuta sumu ile ambayo ilianza kumlegeza na kumfanya aanze kuona kama ukungu. Baadaye alianguka chini na kupoteza fahamu. Sumu ambayo Meja Sesi alikuwa ameivuta ilikuwa ni sumu ambayo ina uwezo wa kukulaza kwa muda wa masaa kadhaa. Kikopo kile Bwana Simba alikuwa nacho mfukoni na alikuwa amekitoa kwa siri na ukishika mkononi pindi alipokuwa pale chini. Shenzi kabisa ya mwanamke, Bwana Simba aliongea huku akionekana kulegea kweli kweli kwa kipigo cha maana ambacho alikuwa amekipokea. Na bosi hizi tamaa tamaa zake zitakuja kumponza siku moja. Hivi ni kwa nini anataka wanawake wa hatari kama hawa? Wanawake wamejaa kila mahali, ni kitendo cha kwenda kujichukulia tu umtakaye. Lakini yeye anang'ang'ana kama ruba na wanawake wa hatari kama hawa ambao ni hatari sana kwake. Bwana Simba aliongea. Basi kupoteza muda zaidi, Bwana Simba akaingiza mkono mfukoni na kutoa kichupa kidogo pamoja na sindano. Akaingiza sindano ile katika kichupa kile na kisha akaivuta kiasi fulani, akaikandamiza kidogo ambapo matone kadhaa yalitoka nje. Akamfuata Meja Sesi na kumdunga katika mkono wake. Akaikandamiza na kuhakikisha dawa yote ile kwenye bomba la sindano imeingia mwilini mwa Sesi. Sasa nadhani kila kitu kitakaa fresh, Bwana Simba aliongea.
Baada ya hapo alichukua simu yake na kupiga namba fulani kisha akaiweka sikioni. Hello Bonge, uko wapi? Bwana Simba aliuliza mara baada ya simu kupokelewa. Okay, basi njoo huku kwenye machimbo ya mchanga. Kuna mili kadhaa uje uitoe kabla polisi hajashtukia. Bwana Simba aliongea mara baada ya mtu aliyekuwa akiwasiliana naye kusema mahali ambapo alipokuwa. Baada ya hapo akamchukua Cecy na kumweka begani, akaanza kuondoka haraka haraka akiliacha eneo lile ambalo lilikuwa halifai kutizama kwa mauaji yaliyokuwa yametokea. Kano Airport. Gari la kubebea wagonjwa alimaarufu kama ambulance liliegeshwa mahali maalum kwa ajili ya kuegesha magari katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kano. Kutoka katika gari lile alishuka Bwana Simba akiwa katika mavazi meupe ya kidaktari, huku usoni akiwa amevaa miwani. Katika shingo yake palikuwa pamening'inia kipima joto. Kwa muonekano ule ilikuwa ni ngumu sana kumuhisi kama si daktari. Pia alikuwepo wasaidizi wake wengine wawili ambao walikuwa wamevalia mavazi ya bluu bahari. Hawa walikuwa ni mithili ya manesi. Wote kwa pamoja wakasaidiana kukishusha kitanda maalum cha kubebea wagonjwa ambacho kilikuwa na magurudumu. Juu ya kitanda kile ulikuwa umelazwa mwili wa Cecy ambaye kwa wakati ule alikuwa amepoteza fahamu kutokana na sindano ya dawa ya usingizi alikuwa amechomwa. Walikamilisha taratibu za uhamiaji pale uwanjani na kisha kitanda kile kikaanza kusukumwa haraka haraka kuelekea katika ndege ndogo binafsi ambayo ilikuwa pale uwanjani. Walimpakia Meja Cecy ndani ya ndege na kumlaza katika sehemu maalum ambayo ilikuwa imeandaliwa. Baada ya hapo kila mmoja akachukua nafasi yake na kufunga mikanda vyema. Ndege iliwashwa na marubani wawili waliokuwa ndani ya ndege ile wakaanza kuiongoza na kuipaisha wakiacha ardhi ya Bantu. Malé Maldivo au Mel Maldivo Hawk Bijet 400A, ndege ndogo ya abiria mali ya Jenerali Manyenyere, ilikanyaga matairi yake katika kiwanja cha Velana International Airport VIA katika kisiwa cha Hue kaskazini mwa mji wa Malé. Matairi yale yalilamba lami ya kiwanja kile na kufanya ndege ile kukimbia kwa kasi sana. Baada ya muda fulani ilipungua kasi na hatimaye kusimama kabisa. Mlango wa ndege ulifunguliwa na kisha kitanda maalum chenye magurudumu ambapo Meja Cecy akiwa bado amepoteza fahamu akiwa juu yake kilishushwa kutoka katika ndege ile. Bwana Simba pamoja na vibaraka wake waliteremka na kuangaza macho yao huku na kule. Baada ya hapo kitanda kikakokotwa kuelekea katika ofisi za uhamiaji kwa ajili ya ukaguzi pamoja na kukamilisha lojistiki za uhamiaji. Baada ya kukamilisha zoezi hilo, walitoka mpaka nje ya uwanja wa ndege. Huko walikuta magari mawili ambayo yalikuwa yakiwasubiri. Meja Cecy aliingizwa katika gari mojawapo na kisha safari ikaanza. Safari ile iliwapeleka mpaka katika bandari ya Hue ambapo hapo kulikuwa na boti mbili ambazo zilikuwa zikiwasubiri. Boti hizo ziliwachukua mpaka katika jiji la Malé ambapo magari mengine tena yaliyochukua na kuwapeleka katika jumba la kifahari la Manyenyere. Meja Cecy alihifadhiwa katika chumba maalum huku ulinzi ukiimarishwa katika jumba lile. Sikilizeni kwa makini, huyu mwanamke ambaye yumo ndani ya jumba hili ni wa muhimu sana. Hakikisheni kwamba mnakuwa macho kabisa katika kuhakikisha ulinzi. Endapo mwanamke huyu atatoweka, basi jueni kwamba maisha yenu yatakuwa halali yetu. Mtauawa kikatili sana. Tumeelewana? Simba aliongea. Ndiyo mkuu. Walinzi walijibu huku wakinyoosha bunduki zao juu kuonyesha ishara ya hamasa ya kudumisha ulinzi. Basi tuangalie Kano nchini Bantu. Cobra, wewe ni mtu wangu wa karibu sana. Nimefanya kazi na wewe kwa muda mrefu sana na unajua mambo yangu mengi sana kunihusu mimi. Luteni Evodia alianza kuongea. Hii ilikuwa ni katika makutano yao ya siri ambapo Luteni Evodia alikuwa amemtaka Bwana Cobra akutane hapo. Ndiyo madam, Bwana Cobra alijibu. Sasa nimekuita hapa kwa dharura kwa sababu kuna misheni moja ambayo nataka uifanye. Misheni hii itakuwa ngumu kidogo, lakini naamini wewe ni jasiri na utaweza kuikamilisha. Usijali madamu, wewe niambie tu ni misheni gani ambayo nataka kuifanya. Hakuna jambo ambalo huwa linanishinda, na hii ndio sababu inayonifanya niitwe Cobra. Bwana Cobra alijibu kwa kujigamba. Sawa Bwana Cobra, lakini nilikuwa natoa hadhari kidogo ili kuonyesha unyeti wa misheni yenyewe. Na kwa kuongeza ni kwamba ukikamilisha misheni hii basi nitakupa pesa ndefu sana ambayo sijai kukulipa tangu uanze kufanya kazi na mimi miaka mingi sana iliyopita. Luteni Evodia aliendelea kuongea.
Niambie misheni hiyo madam, tusizidi kupoteza muda. Kuna watu wawili ambao kwa sasa ni kikwazo kikubwa sana kwangu. Hapa nina maana kwamba watu hao ni maadui zangu wakubwa kuliko wote duniani. Na kwa sasa nimewaweka katika kundi la namba 1 katika orodha ya maadui zangu. Watu hawa wanayafanya mambo yangu mengi yashindwe kwenda kama ambavyo ninataka yaende. Hivyo ili niweze kuishi kwa amani katika dunia hii, basi watu hawa wanatakiwa kuuawa. Evodia aliongea. Sawa, nimekuelewa. Je, watu hao ni akina nani? Cobra aliuliza. Kama ambavyo nimekueleza hapo awali kwamba misheni hii ni kubwa, basi watu hawa ni watu wazito. Ni watu wenye vyeo vyao vikubwa katika jeshi. Wa kwanza ni jenerali na wa pili ni meja jenerali. Hawa wote wanataka kuuawa. Bado hujaniweka wazi madam, Bwana Cobra alijibu mara baada ya kuvuta pumzi yake kwa nguvu mara baada ya kusikia kauli ile. Jenerali Manyenyere ambaye ni mume wangu amekuwa akinisaliti na kutoka nje ya ndoa yetu. Na mbaya zaidi amekuwa akitoka na Meja Jenerali SECY ambaye kwetu ni kama binti yetu. Just imagine ni dharau kiasi gani watu hawa wameonyesha. Wamejaribu kupima hasira yangu na kutaka kuona nafanya nini. Sasa mimi sina kingine zaidi ya kuwaua, Luteni Evodia aliongea. Du, hizi habari nzito sana, Bwana Cobra alijibu. Kweli ni habari nzito Cobra. Halafu mbaya zaidi, niliongea na kila mmoja kwa wakati wake, lakini wamejibu utumbo kiasi cha kunitunishia misuli. Yaani hawa wamecheza na moto. Sasa sina maamuzi mengine zaidi ya kupitisha vifo vyao, Luteni Evodia aliongea. Sawa bosi, nimekuelewa. Hawa wote ninawafahamu na nitawaondoa duniani kama vile ambavyo wameniagiza. Lakini kama kuna maelekezo ya ziada, Bwana Cobra alijibu. Wa kwanza kuuawa nataka awe huyu malaya SECY. Nataka umuue kikatili sana huyu mpumbavu mume wangu. Nataka awe wa mwisho kuuawa. Nataka aone machungu na pia athibitishe nguvu ambayo ninayo. Naona amekuwa akinichukulia poa sana, Luteni Evodia alijibu. Basi kila kitu kitafanya kama ambavyo unataka. Nadhani siku mbili tu zinatosha kwa huyo mwanamke kuwa tayari amekufa. Nitakupa ripoti, Bwana Cobra alijibu. Basi nakuamini sana Cobra. Hebu shika kwanza hii. Kama kutakuwa na mahitaji madogo madogo basi utamaliza kwa hii. Kama kuna kubwa zaidi utanijulisha, Luteni Evodia alijibu huku akimkabidhi Bwana Cobra kitita cha pesa. Asante sana madam, Cobra alijibu kwa furaha akilipokea burungu lile. Elewa kwamba pesa zaidi inakusubiri mara baada ya kuikamilisha misheni hii, Luteni Evodia aliongea. Sawa bosi. Siku moja baadaye, I say, nahisi kuna shida imejitokeza, niliongea. Hii ilikuwa ni majira ya asubuhi mara baada ya kukutana na wenzangu katika nyumba ya Kapteni Abubakari. Shida gani tena bosi? Kapteni Anthony aliuliza. Nadhani kuna shida imemkuta Igo namba 2. Tangu jana najaribu kuwasiliana naye lakini simpati. Una maana atakuwa Msambweni? Kapteni Salum naye akauliza. Nina hakika na hili nisemalo, maana si kawaida kabisa kwa Igo namba 2 kuwa katika hali kama hii. Nilijibu. Tungejaribu kumcheki nyumbani kwake pia kama katika simu hapatikani. Kapteni Abubakari alitoa wazo. Nimekwisha fanya hivyo tayari tangu jana na asubuhi ya leo pia Igo namba 2 hayuko nyumbani kwake. Nilijibu. Basi hili ni jambo zito sana, Kapteni Salum aliongea. Sasa tunafanyaje bosi? Maana muda nao unazidi kusonga. Kapteni Anthony aliuliza. Tutawanyike katika jiji lote la Kano. Tumsake Igo namba 2 katika kila kona. Hakikisheni mnalifunua jiji lote la Kano. Saa 9 kamili tukutane hapa kwa ajili ya kupeana ripoti. Niliongea. Roger that sir. Wote walijibu kwa umoja. Baada ya hapo tulitawanyika kwa ajili ya kwenda kutimiza majukumu ambayo tulikuwa tumepeana. Saa 7 mchana, Kano Bantu. Safi sana kijana wangu. Nafurahi kwamba tumekutana tena. Ninaamini kwamba utakuwa na taarifa njema za kuniarifu, Manyenyere Mayuku aliongea. Hii ilikuwa ni mara baada ya kukutana na Bwana Simba mahali pao pasiri mara baada ya kurejea kutoka nchini Maldives ambako alikuwa amekwenda kumpeleka SECY. Namshukuru Mungu bosi kwamba tumekutana tena tukiwa wazima. Windo letu tumeliweka katika target na kufanikiwa kulinyakua. Kwa hivi sasa Meja SECY yuko katika jumba lako nchini Maldives. Sikutaka kukupa taarifa hizi mapema kwani nilikuwa nataka nikamilishe kwanza misheni ndio mwishoni je nikupe ripoti kama nifanyavyo sasa, Bwana Simba alijibu. What? Manyenyere aliongea kwa sauti kubwa huku akisimama na kwenda kumkumbatia Bwana Simba kwa furaha.
Hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa amekisikia. Taarifa ndio hiyo bosi, kila kitu kimekwenda kama vile ambavyo kimepangwa, Bwana Simba alijibu. Yaani nashindwa hata kuamini kijana wangu. Yaani unamaanisha kwamba sasa hivi SECY yuko kwangu? Yaani kuanzia sasa namiliki SECY? Manyenyere aliongea kwa furaha. Katika kusindikiza furaha yake, Jenerali Manyenyere alijikuta akicheza ngoma ambayo alikuwa akijua yeye mwenyewe mbele ya Bwana Simba. Yaani alikuwa kama mwenda wazimu vile. Mambo ambayo alikuwa akiyafanya yalikuwa anachekesha sana, na Bwana Simba alibaki akitabasamu tu. Lakini hiyo ilikuwa ni misheni namba 1 bosi. Kwa sasa tujiandae kwa kimbunga, maana tumemshika Simba sharubu, Bwana Simba alijibu. Una maana gani kwa kusema hivyo? Manyenyere aliuliza. Nina hakika Bwana WILLY pamoja na kikosi chake watakuwa wakimsaka mwenzao. Sasa hii ni hatari sana kwa sababu watu hawa ni hatari sana, Bwana Simba alijibu. Sasa nisikilize kwa makini. Mimi nasafiri sasa hivi kwenda Maldives kumuona kipenzi changu SECY. Wewe baki hapa umalizane na huyo kenge WILLY. Nitakusubiri Maldives. Nataka uniletee huyo mwenda wazimu akiwa hai. Nataka nimuue mbele ya mpenzi wake SECY ili kumfanya SECY aniogope na kuniheshimu, Jenerali Manyenyere aliongea. Sawa bosi, usijali, lolote utakalo nitalitekeleza, Bwana Simba alijibu. That is Simba who I know. Yeye ni jasiri na wala hana mbambamba, huwa hashindwi na lolote, Jenerali Manyenyere alijibu. Simba akabaki akikenua meno kwa sifa zile ambazo alikuwa amepewa. Kichwa chake kilikuwa kizito kikiwa kimeelemewa na sifa zile kutoka bosi wake. Sasa kwa kuthibitisha furaha ambayo ninayo ndani ya moyo wangu, kamata hii, Manyenyere aliongea akimkabidhi Bwana Simba mfuko mdogo. Nini hii bosi? Bwana Simba aliuliza. Humo ndani mna shilingi milioni 20 taslimu. Hii ni pesa ambayo nakupa kama ya kununulia soda tu. Kamilisha misheni iliyobaki. Utafurahi zaidi kijana wangu, Manyenyere aliongea. Da, asante sana bosi wangu, Bwana Simba alijibu akiwa haamini macho yake, maana pesa aliyokuwa amepewa aisee ilikuwa ni nyingi sana. Guys, hii ilikuwa ni sehemu ya 16. Tukutane hapo kesho katika sehemu ya 17. Tujue je, mtiti alioanzisha huyu Bwana Manyenyere ataumaliza kweli? Atauweza kweli kupambana na WILLY? Maana WILLY, he, Simba dume kashikwa sharubu. Yaani unamteka SECY kipenzi chake. Aisee, sijui itakuwaje. Tukutane hapo kesho tujue nini kitajiri. Naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Asante kwa kuwa shabiki yangu. Thank you. Love you.